Mrefu wa umiliki wa ardhi katika eneo la Westlands, Nairobi umechukua mkondo mpya baada ya vijana wasiojulikana kuvamia na kuharibu mkahawa maarufu ulio katika ama katikati ya mzozo huo mapema asubuhi. Mkahawa huo unaendeshwa na mwanamke mwanawe mfanyabiashara marehemu kwenye ardhi inayomilikiwa pamoja kupitia kampuni ya Panoma Group Limited. Kwa mujibu wa wakili wa familia Andrew Kabugu, ni kwamba kijana huyo amekuwa akiendesha biashara hiyo kihalali na kulipa kodi tangu mwaka 2015, ila misukosuko ilianza baada ya wanahisa waliobaki kujaribu kuuza mali hiyo kwa kudaiwa kubadilisha matumizi ya ardhi. Hatua hiyo iliyopingwa vikali kama ushahidi wa mzozo huo wa kisheria. Mahakama ya Mazingira na Ardhi Milimani tayari imetoa amri ya kusitisha hatua zozote za utekelezwaji na au kufukuzwa katika agizo lake tarehe 26 Juni mwaka 2025. Mahakama ilitoa amri ya kusitisha notisi ya utekelezwaji wa siku 7.
Has been an ongoing dispute over the use of this property. The landlord of this property has been trying to evict the tenant, and they issued notices which the Business Premises Rent Tribunal found to be unlawful. And so there has been an attempt to evict the tenant from these premises without following due procedure. So there are two separate matters, one before the Business Premises Rent Tribunal, and that one the tribunal pronounced itself and declared the notices that were issued to vacate or to evict the tenant as unlawful. There's another dispute between the tenant and the Nairobi City County, and the dispute revolves around the use of the land. And at the ELC, we also have orders restraining the county from any enforcement notices against the tenant on this property. So the judgment by the BPRT was issued on 24th of October, whereas the orders that were given against the county were given in June of this year. So these disputes are still live in court as we speak.
Kwingineko ni kwamba